Moja alivyokuwa akipenda khairi, ayu alahbabu fillah, maskini akienda kwenye mji, mke wake yomjua sana, akienda kwenye maduka ambayo watu walikuwa wakiuza pombe, alcohol, akinunua kila siku chupa mbili tatu nne, akienda nazo kila siku, watu wakimwona chupa mbili tatu yaenda nazo nyumbani. Watu hawa wakilipomona kila mmoja, mpaka watu wamemzoea, huyu yualewa, huyu mlevi, huyu mlevi. Na alafu angalia vile alivyokuwa akitumia akili na khairi, kupenda khairi. Alikuwa akienda mahali walikuwa wanawake wakizini, kujiuza. Leo wamejaa mpaka huku kwetu, wamejaa mabarabarani na nini, hakuna hata mwenye kufikiria wala kufanya jambo. Hasa alikuwa akijiuza, akienda watatu wanne watano, akamwambia ndugu yangu, nakuomba, wapata ngapi kwa siku wewe? Mimi napata shilingi 1000, hizi hapa nenda nyumbani, na wewe hizi hapa nenda nyumbani. Hasa akienda baada kwamba imefika muda, yule king ama president wa pale yuatembea usiku, akampata amekufa nje. Amekufa nje, watu walikuwa hata hawamjali, hawataki hata kumjua, lile levi na yule mzinifu yule akionekana, maanake siku zote yuko na wale wachafu, wanawake wachafu na hizi alcohol. Usimjaji mtu ukamwona anafanya jambo, hujui nyuma yake kuna nini. Hasa yule president akauliza, mbona huyu hakuzikwa? Sema nani ataenda kumshughulikia huyu? Akamchukua akamweka nyumbani kwake, akauliza habari, huyu ni nani? Familia yake ni nani? Akawa amekwenda akampata bibi yake, akamwambia hebu nieleze, huyu mme wako amepatikana kwamba amekufa, mbona watu hata hawamjali na wamemwacha kwamba ni mlevi na mzinifu, hebu nipe habari zake kidogo. Akaambia maskini amenipromise, aniambia mimi nafanya kwa ajili ya Allah, kumridhisha Allah, kutaka kuondoa machafu. Anasema mume wangu si mlevi, hata siku moja hakulewa. Yeye akichukua hiyo alcohol akinunua, akija hapa chooni kumwaga, akasema Mwenyezi Mungu amestiri vijana wangapi Waislamu wasinywe hii alcohol kwa ajili yangu. Akienda pale kwa wale wasichana wachafu kufanya, anasema alhamdulillah, leo watano nimeondoa barabarani mimi, alhamdulillah, vijana wa Kiislamu watakuwa hawazini. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Na ninakwambia mimi insha Allah, watu wanidharau hivyo, mimi nitazikwa na mafalme na mashehe na masharifu. Watu wema watanizika, wacha wanidharau. Huyo president ilimathiri sana, sema subhanallah, kumbe maskini watu wanamjudge kwamba ni mkorofi, ni mchafu, yafanya ni mzinifu, kwamba yeye ni mtu mlevi. Kumbe maskini akichukua tupa tatu nne kila siku ndio anaweza kuzi afford, apeleka chooni hivi kuzimwaga, sema alhamdulillah, hizi kuna wengi wamestirika. Hasa yule mfalme akawa amesema insha Allah, ile nia yake Mwenyezi Mungu amemfanyia, mimi ndio nitamzika, na kesho naita state funeral, kwamba watu wote watoke wamzike. Waambiwa the highest people to bury one person, wenye kumzika mtu ni huyo mtu. Mashekhe, masharifu, wazuri, wabaya, watu wote. President ameamrisha mutoke mumzike. Ayu alahbabu fillah, ni muhimu kutaka khairi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatunusuru hapa duniani na akhira. Na tukitaka asbabu sitrillah, Mwenyezi Mungu kutustiri, lazima mwanzo tujistiri sisi, atatustiri Allah Subhanahu wa Ta'ala.